Ni mara kadhaa kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na ripoti ambazo nimekuwa nikikuletea kuhusiana na kiungo mkabaji wa Simba na Tanzania ni Taifa Stars, namzungumzia Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa Kitanzania na klabu ya Simba ambaye huenda ni sehemu ya wachezaji waliodumu sana katika klabu ya Simba mpaka sasa na kuendelea kufanya vizuri kwa uwezo mkubwa sana ambao amekuwa akijaliwa na kuweza kuonyesha ndani ya soka la Tanzania, nazungumzia Tanzania Premier League. Lakini hali ya mambo huenda isiwe poa tena kwa kiungo mkabaji wa Simba Jonas Gerard Mkude kutokana na tukio linalodaiwa kulifanya hivi karibuni kwa wakati timu hiyo ilipokuwa ikisafiri kwenda kanda ya Ziwa kucheza mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya michezo kadhaa iliyochezwa ikiwemo michezo ya huko kanda ya Ziwa, ikiwemo mchezo wa Kagera Sukari ambao Simba ilipata ushindi wa goli 3-0, lakini pia mchezo wa Biashara United uliopata ushindi wa goli 2-0, ushindi pia uliochagizwa na wachezaji wa Simba Sports Club akiwemo Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia akiwemo mchezaji Meddie Kagere pamoja na Miraja Thoman Sheva Shevchenko, ambako ndio walikuwa sehemu ya ushindi wa mchezo huo. Ama michezo hiyo ilichezwa kanda ya Ziwa, michezo miwili na yote wameshinda, na nyumbani pia Dar es Salaam hapa wamecheza michezo miwili na wamepata ushindi. Ikumbuke niliambatana nao kuweza kuelekea kunako mchezo huo na nilikuletea ripoti zote mbalimbali zilizokuwa zinaendelea kuhusiana na kambi, sehemu walizofikia Simba. Hawakuwahi kupata mapumziko ya kukaa katika walikaa Mwanza kidogo na baada ya hapo walirejea Dar es Salaam haraka kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam wanalambalamba Chamazi unaochezwa 23 Oktoba kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba wanawakaribisha Azam kunako mchezo huo wakiwa wanakosa pia mchango wa kiungo mkabaji, anazungumzia Mkude ambaye hakusafiri na timu hiyo baada ya kudaiwa kuachwa na ndege, ikielezwa alipitiwa na usingizi katika hoteli ambayo timu hiyo ilikuwa imeweka kambi. Hata hivyo, habari ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV ni kwamba kutoka ndani ya Simba zimedai kinachosababisha Mkude aachwe ni pombe, kwani alienda nyumbani na kila alipokuwa akipigiwa simu akawa hapokei, kitu ambacho huenda pia kikamharibia uwezo wake mkubwa ambao Mkude amekuwa sehemu ya viungo kabaji mahiri kabisa eneo la katikati ndani ya klabu ya Simba kwa muda mrefu, ambako kwa sasa limeonekana kuzibwa na Mzamiru Yassin Selembe ambaye msimu uliopita hakupata nafasi sana, lakini msimu huu ameanza vizuri baada ya kupata nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Lakini kwa hiyo uongozi umeweka wazi hatua ambazo itamchukulia kutokana na kosa hilo alilofanya ambalo kusema ukweli si la kiungwana, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kuwa swala lake kwa sasa lipo kwa uongozi wa juu na sio kwa kocha tena, kwani kocha yeye anataka nidhamu katika kikosi chake na ameshatoa maelekezo na msimamo wake kwa uongozi kuhusiana na Jonas Gerard Mkude. Lakini pia ndio tutajua hatima yake. Alipoulizwa kuhusiana na hilo, kocha mkuu Patrick Aussems amesema kuwa swala hilo kwa sasa siwezi kulizungumzia, watafuteni viongozi wa club wa ngazi za juu ambalo tayari nimeliwasilisha kwao hilo katika kuhakikisha kwamba nidhamu inakuwepo ndani ya klabu ya Simba, na mimi siwezi kuongoza ama kumuongoza mchezaji ambaye nidhamu yake iko chini. Alipotafutwa mtendaji mkuu wa Simba raia wa Afrika ya Kusini Senzo Mazingisa aliweza kuzungumzia issue hiyo na hakupatikana, lakini kutokana na simu yake ya mkononi kuita bila ya kupokelewa ama matokeo. Alipotafutwa Mkude na kuulizwa juu ya madai hayo, alisema watu wanaishi kwa kukariri, siwezi kuacha kwenda Kagera kisa pombe, nina maisha yangu binafsi, nitafute baadaye tutazungumza kuhusiana na swala hilo. Haya yalikuwa ni maneno ya Jonas Gerard Mkude ya mwisho, ambako alisema watu wanaishi kwa kukariri, siwezi kuacha kwenda Kagera, yani kucheza kanda ya Ziwa kisa pombe, nina maisha yangu binafsi, nitafute baadaye tutazungumza, akionekana kama mwenye haraka wakati huo. Na tutafanya juhudi za kuweza kumtafuta Jonas Gerard Mkude katika kufahamu kipi, lini na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu ambaye alionekana lulu haswa pia kipenzi cha wanasimba wengi ndani ya klabu ya Simba Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi niko tayari kulifuatilia hili kina paka kina kuweza kujua kipi kinachoendelea kuhusiana na Jonas Gerard Mkude. Huenda pia ni mchezaji ama kiungo ninaye mhusudu sana na kumkubali ndani ya Tanzania, lakini kwa hili niko tayari kulifuatilia na kuweza kujua kwa nini, nini kinachoendelea kuhusiana na hili kwa Jonas Gerard Mkude. Huenda pia kukawa kuna sababu kubwa zaidi mpaka hapa aliposema kwamba yeye ana maisha yake binafsi, huenda kuna sababu ambayo ilimsababisha, na mimi nadhani akiwasilisha mbele ya uongozi huenda akaeleweka na tukaweka bayana pia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kuhusiana na Jonas Gerard Mkude. Mimi Ni Kevin Novati. Karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai kuweza kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV ambayo taarifa mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nipo tayari kukufahamisha na kukupa informations kibao ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote bila kikwamo ama mkwamo wa aina yoyote. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia kisha unaacha maoni yako katika kujua kwamba kinachofuata ni nini na kinachochukua nafasi pia ulimwenguni kote ni nini.